Yes, mambo vipi mabingwa? Karibu ndani ya PenyenyeViwanjani hii leo, na PenyenyeViwanjani hii leo zinasema kwamba klabu ya Barcelona imeridhia kuweza kumnunua mchezaji wa timu ya Manchester United Marcus Rashford. Rashford alijiunga na klabu hiyo kwa mkopo na tayari wakaweka kima cha euro milioni 30 kuweza kumsajili mwishoni mwa msimu. Hata hivyo, mwanzoni mwa msimu huu tayari timu ya Barcelona imeonyesha nia ya kutaka basi kuactivate kile kipengele cha 30 million euros kwa Marcus Rashford kuweza kujiunga na timu ya Barcelona moja kwa moja. Unasemaje kuhusiana hilo? Je, is that a good move? Iko fiti Marcus Rashford kujiunga na Barcelona au utaitaja vipi, haswa ikizingatiwa kwamba sasa hivi aliyefanya Marcus Rashford kuondoka Man United ameshaondoka na ambaye ni meneja Ruben Amorim. Je, is it the right time basi Rashford arejee klabu ya Manchester United ama ajiunge tu na Barcelona? Wapi ndio wapi ambako anaweza akang'ara na pia akaweza kupata nafasi kushiriki vizuri, pia kumpa nafasi ya kushiriki katika kombe la dunia mwaka wa 2026 kuiwakilisha timu ya taifa ya Uingereza katika michuano ile ya World Cup 2026 kule Amerika. Sema kwenye comment section, wewe unahisi vipi? Wapi panamfaa Marcus Rashford, Barcelona ama Man United? Tukiachana na hayo ni kwamba klabu ya Manchester United, kumbuka sasa hivi inazidi kumsaka meneja baada ya Ruben Amorim kuweza kuondoka, na inasemekana kwamba sasa hivi wamelainisha mameneja watatu kuweza kufanya vile. Sasa tena hamna mambo na Ole Gunnar Solskjaer. Mameneja watatu ambao wanatajwa sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na meneja Thomas Tuchel. Huyu aliwahi kuikurufuzu klabu ya Chelsea, sasa hivi ndiye meneja wa timu ya taifa ya Uingereza. Wa pili ni Mauricio Pochettino, aliwahi kuikurufuzu klabu ya Tottenham Hotspur na pia Chelsea pia, sasa hivi ni meneja wa timu ya taifa ya USA. Na wa mwisho ni the legend Carlo Ancelotti. Ancelotti amekurufuzu vilabu vingi Chelsea, AC Milan, Everton na sasa amekuwa na klabu ya Real de Madrid kabla ya kujiunga na timu ya taifa ya Brazil ambayo ndio anaikurufuzu sasa hivi. Mameneja wote watatu wanasemekana kwamba watakuwa bila mikataba baada ya kombe la dunia kuweza kukamilika. World Cup 2026 ikikamilika, the three managers watakuwa jobless. Hivyo Manchester United inajaribu kuangalia kuliko kumchukua meneja yeyote sasa hivi. Je, watatu hawana ambao ni mameneja ambao wana tajriba, wanaweza wakawasubiria mpaka mwisho wa World Cup 2026, alafu kisha baada ya pale wakaweza kuwachukua. Wewe unaonaje? Kati yao nani anafaa pale kuwa meneja wa timu ya Manchester United? Na je, ni poa kuweza kusubiri hivyo wampe kazi Michael Carrick kama interim manager, alafu kisha baadaye wakati mameneja wote watatu hawa watakuwa hawana kibarua baada ya mikataba yao kukamilika na timu za taifa, mmoja wao ajiunge nao. Na kama ni mmoja wao, unahisi ni nani kati ya Thomas Tuchel, Mauricio Pochettino na vile vile Carlo Ancelotti? Sema nami kwenye comment section, unahisi nani ndiye anayefaa klabu ya Manchester United? Yakijiri hayo ni kwamba klabu ya Arsenal inamsaka beki wa kupanda na kushuka Tino Livramento. Livramento kwa sasa anagaragaza dimba la timu ya Newcastle na Livramento alimezoa mate pia na klabu ya Manchester City. Hata hivyo, Arsenal inasema kwamba inamsaka mchezaji huyu ili kuweza kuimarisha safu yao ya ulinzi. Ndivyo mambo yalivyo. Livramento anaangaziwa kwamba huenda akajiunga na klabu ya Arsenali, lakini Newcastle wanaagiza kima cha pauni milioni 60. Tatizo tu senti ambazo wanaagiza ndizo zinakuwa nyingi sana, 60 million pounds ili kuweza kumwachilia Tino Livramento. Na mwisho ni kwamba klabu ya Aston Villa imelainisha mchezaji Conor Gallagher ambaye kitambo alikuwa anapiga na klabu ya Chelsea. Raia huyu wa Uingereza anahitajika na klabu ya Aston Villa na basi Atletico de Madrid wamesema kwamba watampeana ndio kwa mkopo, alafu waweke kipengele cha uhamisho cha pauni milioni 35, yani 35 million euros. That is the only way yenye wataitumia ili kuweza kumwachilia Conor Gallagher, la sivyo Aston Villa wasahau. Bila hilo wao hawatukubali kumwachilia Conor Gallagher kwa vyovyote vile. Je, is Conor Gallagher worth 35 million pounds ama hapa Aston Villa wanafinywa, wananyanyaswa? Kwenye comment section weka pale. Thank you so much. Ndizo PenyenyeViwanjani moja kwa moja. Wanasema siku zote unanipata kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram, TikTok.
Hata LinkedIn zote pamoja na Twitter ni @IsaacWaihenya, pale unafanya kufollow. Kwenye YouTube ni Isaac Waihenya, make sure kwamba una subscribe mambo yaweze kuwa bambam. Hii ni Penyenye Viwanjani.